Nimemsikia huyu bwana anaitwa Patrobas Katambi, waziri wa hawa mapolisi. Waziri wenyewe wa Patrobas anajua yule aliyemteua hakuchaguliwa. Kwa hiyo ni waziri ambao hata wenyewe ni waziri dhalimu, hauna haramu, hauna ridhaa ya wananchi. Uongo kweli? Kwa sababu katiba yetu ibara ya 8 inasema hivi: msingi wa mamlaka na madaraka yote kwenye nchi hii yatatoka kwa wananchi. Kwa hiyo bwana Patrobas, hakuna aliye kuchagua kwanza pale Shinyanga, haujapigiwa kura. Huyu mama aliyekuteua hana sifa za kuwa rais kwa sababu hajachaguliwa. Kwa hiyo waziri wako ni haramu. Mmefanya kuu, mmefanya mapinduzi, mapinduzi ya ridhaa ya wananchi, mkajiweka madarakani kwa mauaji ya maelfu ya watu. Na ndio maana kuna kesi itafunguliwa ICC na waliohusika wataenda. Sasa nimemsikia anaongea kuhusu mimi. Juzi juzi nikiwa Shinyanga, nikiwa Mbeya, nilisema hivi, mnisikilize. Bwana Patrobas Katambi alitoa agizo kwamba ametoa shilingi milioni 100, eti ana milioni 100 kwa watu ambao watakuwa na taarifa za watu wahalifu wampelekee yeye, atawapa pesa. Sasa mimi nikajaribu kufikiria labda ni watu wako sane, yani ni watu wana akili timamu, uwarekebishe wajirudi. Nikamwambia hivi, Bwana Patrobas Katambi, sheria ya nchi hii imeweka vyombo vya kiuchunguzi ambavyo vimesomea. Hawa polisi wako trained, pamoja na mambo ya kijinga wanayoyafanya, lakini wanaenda chuoni, wanafundishwa uhalifu ni nini, mtu akitaka kufanya uhalifu ni vipi, na namna ya kumchukulia hatua. Msione hawafuati sheria, wanakiuka tu sheria, lakini wako trained au wako supposed to be trained. Kama hawako trained, wanatakiwa wawe trained, namna ya kufuata sheria, namna ya kufuata utaratibu. Vile vile tuna chombo kinaitwa idara ya ulinzi, idara ya usalama wa taifa, the Tanzania Intelligence Services, na washirikiane na vyombo vingine kucapture. Sasa nikamwambia Bwana Patrobas, kwanza unapotaka raia wafanye hiyo kazi ambao hawako trained, unathibitisha kwamba kuna uwezo wa kutisha ndani ya jeshi la polisi. Moja. Kwa hiyo limeshindwa kazi yake ya kufanya uchunguzi. Mbili, unathibitisha kwamba kuna uwezo wa kutosha kwenye idara ya ulinzi na usalama wa nchi hii, idara ya usalama wa taifa. Kwa hiyo unathibitisha mbele ya umma. Kwa hiyo please, acha ya maneno ya kijinga. Jana akanijibu akasema, na nitasema machache, kwamba mimi sina kazi ya kufanya kwa hiyo nina uchu wa madaraka, nataka natumia fujo kutaka madaraka nchi hii, sijui vyombo vitanishughulikia, sijui nini. Akaongea vitu vingi sana. Sasa Patrobas Katambi mimi namfahamu na amesema tena ananijua. Patrobas ni mdogo wangu, mdogo wangu mbali. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa vijana, yeye hajafikiria hata siasa wa chama hiki. Mimi ndio niliyetoka, yeye akafuata kwangu. Nimekuwa diwani wakati Tarime mjini kwenye by election, wakati huo hajawahi kufikiria kugombea. Nimekuwa mbunge. Kama kuna mtu amemuinspire Patrobas ni mimi nikiwa mbunge. Alikuwa ananiiga mimi. Nina message hata kwenye simu kwamba kaka yangu, nimekuwa mbunge, yeye hajawahi kuwa mbunge. Ubunge alionao moja wa kwanza ule alipewa na Magufuli, alikuwa wa mwisho kwenye kura za maoni za CCM. Magufuli akamteua, akampa ubunge, hakuchaguliwa na wananchi. Mimi nimechaguliwa as an opposition MP, mbunge wa upinzani. Na mimi sikuwa mbunge fara, uongo kweli? Nilikuwa mashine napiga winga ya kulia. Uongo kweli? Mashine kweli.
Nikisimama spika lazima aweke chini kalamu asikilize mashine nataka kusema nini. Kwa Patrobas anasema mimi nina uchu wa madaraka. Kwanza ni matusi. Mimi nashukuru kwamba kwanza wanatusikiliza. Ni matusi CCM kuwa wanasema sisi tuna uchu wa madaraka. Hii nchi ni ya kidemokrasia, sio ya mama zao, ni ya kwetu sote. Kila mtu miongoni mwenu ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kama unahitaji, katiba inakuruhusu. Kwa hiyo wao ndio hawana uchu, sio? Sisi tukitaka madaraka ya nchi hii tubadilishe, tuwaambie sera mtuunge mkono, huo ni uchu. Kuna nani nimechukua viboko kumchapa kumleta hapa? Bwana OCD, kuna mtu ameletwa kwa viboko hapa? Fujo inayofanya ni ipi? Mimi nimetangaza mkutano, wamekuja wenyewe. Uongo kweli? Sasa hiyo fujo ambayo bosi wenu anasema nafanya ni ipi? Kusema ukweli ndio fujo. Sasa kama kusema ukweli ni fujo, nitasema pasukeni, fanyeni mnachotaka. Huyo anayesema mimi nina uchu wa madaraka, Patrobas anasema mimi nina uchu wa madaraka. Yeye alikuwa mwenyekiti wa vijana wa Chadema, akajiuzuru, akaenda CCM kutafuta madaraka. Alafu yeye anasema mimi nina uchu, eti yeye hana. Mjinga sio mjinga? Hilo la kwanza. La pili, anayesema hana uchu wa madaraka tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka jana kulikuwa na mkutano mkuu wa CCM pale Dodoma. Mkutano mkuu wa CCM ulikuwa na ajenda 4. Ajenda ngapi? Moja, kumchagua makamu mwenyekiti ambaye ni Wasira. Yule mzee ukimweka hata kwenye spika humo ndani na kelele zote hizo anasinzia humo kwenye spika. Eti ndio wanataka wanishindanishe naye. Anaweza kweli? Kwa mkutano mkuu wa CCM, moja, ulikuwa ni kumchagua makamu mwenyekiti. I mean kumteua, kwa sababu hawana uchaguzi. Uchaguzi unafanyika Chadema tu, kama ule uliofanyika nchi nzima ikasubiri kumwona Lissu na Heche wanashinda. Ajenda ya kwanza. Ajenda ya pili, kupitisha taarifa ya utendaji wa CCM iliyowasilishwa na katibu mkuu Nchimbi wakati ule. Ajenda ya pili. Ajenda ya tatu, taarifa ya utendaji wa Zanzibar iliyowasilishwa na mtu anaitwa Hemed Suleiman. Ajenda ya nne, taarifa ya utekelezaji wa ilani ya CCM ya mwaka kuanzia 2020 mpaka 2025 iliyosomwa na mtu anaitwa Kassim Majaliwa Kassim wakati ule akiwa waziri mkuu. Sasa kwenda mle ndani wakabaka katiba yao, katiba yao wenyewe inayosema kutakuwa na mkutano mkuu wa uchaguzi wa kuteua wagombea. Huo mkutano mkuu utatangazwa, watu wataruhusiwa kuchukua fomu, wajaze fomu, warudishe, alafu wachujwe majina, alafu watangazwe, wapigiwe kura. Wakaenda mle ndani wakapanga watu, mtu akasimama, mimi naona tumalize swala la kumteua rais hapa hapa. Amepangwa kule. Akasema hiyo ajenda hii. Kinyume cha katiba yao, kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo wakanyima watu wengine fursa ya kugombea na Samia. Kwa hiyo mtu akasimama, nampendekeza Samia. Sasa utaratibu wa kiuchaguzi duniani kote, duniani kote, huwezi kukalia kiti wakati unachaguliwa wewe. Yaani hata mahakama inasema you cannot be judge of your own cause. Huwezi kuwa hakimu wa kesi yako mwenyewe, utajipendelea. Uongo kweli? Kwa hiyo ikapitishwa kwamba tutumie huu mkutano huu kumpitisha mgombea urais. Mwingine akasimama akasema, sasa tunapendekeza upishe kwenye kiti. Akasema hamna, hapa hapa fanyeni mnachofanya nikiwa hapa. Kwa hiyo Samia akakaa kwenye kiti, eti wakamteua kuwa mgombea urais. Mwezi wa kwanza, uchaguzi uko mwezi wa 10. Mtoto Patrobas, mimi na Samia nani ana uchu wa madaraka?
Aliyevunja katiba ya chama chake na kujipitisha kwa nguvu. CCM wangekuwa na guts, za kusema tunavunja katiba, pengine nao wangepigwa risasi kama walivyopiga watu tarehe 29. Wangeua wajumbe wa mkutano mkuu. Lakini wakasema wakaufyata. Akajipitisha mwenyewe kwenye kikao kilichokalia uongozi wake. Alafu anasema sisi tuna uchu wa madaraka. Sisi tunadai kuchaguliwa kushinda kwa uhalali. Ndio maana tunasema meza inayolingana, meza. Huwezi kuchezesha mechi ya Simba na Yanga alafu refa awe Ahmed Ali. Yanga watakubali? Yanga watakubali? Si hata mtu atafanyiwa faulu katikati ya uwanja, yeye atatenga penalty kule Simba ashinde. Uongo kweli? Haiwezekani. Au eti mechi ya Simba na Yanga Haji Manara ndio awe refa. Inawezekana hiyo? Watu wa Simba mtakubali? Sasa sisi tunakataa bwana OCD, mezi lingane. Lissu asimame hapa na huyu mama msimamishe hapa, saa 12 atakuwa Kizimkazi anapumzika kule mapema sana. Alafu anasema sisi tuna uchu wa madaraka. Kwa bwana Patrobas, usinitishe mimba. Wewe fanya unachofikiri una uwezo nacho. Sisi wengine tangu siku tulipozaliwa ndio siku tulichoacha uoga. Ukweli utasemwa kama vile ulivyo. Na mimi sina nia njema mbaya na mtu, sina chuki na Samia as a person, sina ugomvi naye, hatujai kunyang'anyana kitu. Nachopinga ni namna wanavyoendesha nchi yetu. Hii nchi ni ya kwetu sote. Mtoto wako anastahili kulala anapolala Abduli, kwa sababu nchi sio ya nani. Ameandikiwa barua ya kualikwa hapa? Kuna mtu ameitwa hapa kwa barua kwamba acha kelele, tumekualika, we ni mwaliko hapa. Sisi wote tumezaliwa humu, we have rights za kuishi vizuri kama wao wanavyoishi. Kwa hiyo bwana Patrobas, nakushauri usinitishe mimi. Tisha mke wako na watoto wako nyumbani. Huyu mama kama asingekuwa na uchu wa madaraka angemkamata Lissu na kumweka ndani ili apite bila kupingwa. Hata Mpina mwenyewe, Mpina na chama chao kidogo kile ambacho akamwogopa. Halafu huyu anasema hana uchu wa madaraka. Amekamata Lissu akaweka ndani, Mpina akajitokeza, naye akamtoa, akachukua tuvyama twa mfukoni. Eti hivyo vivyama akawapa na mafuta, akawapa na magari, eti hao ndio wanashindana naye. Hivi Watanzania ni wajinga kiasi hicho kweli? Mnaamini Watanzania ni wajinga? Kwa hiyo hilo la kwanza tumelimaliza. La pili, la tatu sasa tuingie kwenye ajenda zetu. Hiyo ni